Ni matumaini yangu umzima na buheri wa afya. Karibu tena na hii ni Spoti Leo. Sasa taarifa zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Saido Ntibazonkiza kwa upande wake aliweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Vodacom. Hapa nazungumzia VPL kwa msimu huu wa 2020 2021. Saido kwa upande wake ameweza kutoa tuzo hiyo baada ya kuweza kuwashinda kiungo Clatous Chama, nyota huyo ambaye ni kiungo anayekipiga kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kiungo mshambuliaji wa Dodoma Jiji. Hapa namzungumzia Seif Karie aliyoingia nao kunako fainali ya kinyang'anyiro hicho cha kuweza kumsaka mchezaji bora wa mwezi Disemba, na Saido Ntibazonkiza akaweza kushinda tuzo hiyo. Saido aliweza kuonyesha uwezo wake mkubwa katika michezo mitatu aliyocheza na kuwa msaada mkubwa kwa Yanga, ikiwa ni pamoja na kufunga mabao mawili na kuweza kutoa pasi za mwisho, ambapo aliweza kutoa pasi tatu zilizoweza kuzaa mabao. Kumbuka Saido aliweza kusajiliwa na Yanga katika dirisha dogo la usajili lilofunguliwa katika mwezi uliopita, na dirisha hilo linatarajiwa kufungwa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2021. Na mechi alizoweza kucheza Saido Ntibazonkiza ni mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, na mchezo mwingine ulikuwa ni wa FFC, na mchezo wa tatu ulikuwa ni mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo ulikuwa ni mchezo wa raundi ya pili kwa Yanga na ulikuwa ni mchezo wa 18. Sasa mbali na Saido Ntibazonkiza, kocha mkuu wa Yanga Mrundi pia Cedric Kaze kwa upande wake ameweza kuchaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Vodacom VPL kwa msimu 2020 2021. Cedric Kaze ametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda Sven van der Broek wa Simba ambaye ameweza kubwaga manyanga kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Francis Baraza wa Biashara United. Yanga chini ya Cedric Kaze kwa mwezi huo iliweza kushinda michezo minne na kutoa sare mmoja, ikivuna pointi 13 na kubaki kileleni kwa msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa pointi 44, ambapo Yanga iliweza kuzifunga klabu za Ruvu Shooting mabao 2-1, Mwadu FC mabao 5-0, Dodoma Jiji mabao 3-1 na ule wa EF, ambapo klabu ya Yanga iliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 3-0 huku akiweza kutoa sare ya 1-1 na Tanzania Prisons. Kwa hiyo kocha huyo mkuu wa Yanga aliweza kufanya kazi nzuri kwa mwezi Disemba kwa kuweza kuvuna pointi 13 ndani ya michezo yote hiyo aliweza kucheza kwa mwezi wa 12. Tukiachana taarifa hii, tuweze kusalia kunako klabu hiyo ya Young Africans, tukitazama taarifa ambayo inahusiana na mashindano ya Mapinduzi Cup, ambapo Yanga kwa upande wao wameshakwisha tangulia kunako nusu fainali, ambapo kombe hilo la Mapinduzi baada ya kuweza kuifunga Namungo FC bao 1-0, mchezo uliochezwa kwa siku kunako uwanja wa Amani pale kisiwani Zanzibar. Bao la Yanga lilifungwa na Zawadi Mauya kunako dakika 24 ya mchezo baada ya kupiga shuti lililotinga moja kwa moja golini katika mechi iliyokuwa na msisimuko mkubwa. Mechi ya kwanza ya Yanga walicheza na Jamhuri pale kisiwani Pemba, ambapo timu hizo ziliweza kutoka sare tasa. Hivyo mechi ya jana kwa Yanga ikatoa mwanga wa wao kuweza kusonga mbele kama matokeo yalivyoonyesha, ambapo Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0. Kwa upande wa Namungo, wao mechi yao ya kwanza, ambapo baada ya hii watakutana na Jamhuri ili kujua hatima yao kwenye mashindano hayo ambayo kilele chake ni Januari 13 mwaka huu. Timu zote mbili kipindi cha kwanza zilicheza kwa kushambuliana na kukosa nafasi kadhaa za wazi, ambapo Namungo dakika ya 33 walikosa mpira ukiwa ni wapiga ni kupige langoni mwa wapinzani wao. Hadi timu hizo zinakwenda mapumziko, Namungo alishindwa kusawazisha bao hilo. Kipindi cha pili makocha wote walifanya mabadiliko, ambapo kocha wa Yanga Cedric Kaze alimuingiza Omari Chibada alienda kuchukua nafasi ya Haruna Niyonzima, wakati Hemed Morocco kocha wa Namungo naye aliwatoa Shiza Ramazan Kichuya, nafasi yake ikachukuliwa na Abed Asmani, wakati nafasi ya Blaise Bigirimana nafasi yake ikakwenda kwa Skistusi Sabilo. Morocco.
Alifanya badiliko lingine, alimuingiza Idi Kipagwile aliyechukua nafasi ya Hassan Manyanya akiwa na lengo la kuweza kuongeza mashambulizi baada ya timu yake kuwa nyuma kwa bao 1-0. Kwa matokeo hayo, Yanga wamenusa hatua ya nusu fainali ambapo itazisubiri ni mechi ya leo ambapo mchezo ni dhidi ya Namungo na Jamhuri ambao aliweza kutoa sare na klabu ya Yanga Sport Club, na mchezo huo utakuwa na ushindani mkubwa ambapo kila timu itakuwa inahitaji pointi ili kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo.